Kuomba. Angalia mkanisa leo, kanisa kama watu wakianza kuomba, uangalie ni wangapi wanaomba. Wengine wanapiga piga midomo tu, wengine hawataki kuomba, lakini saa ikifika miziki kucheza, batu wanasimama kutona batu bote kanisa nzima, lakini ikifika kumaombi, njoo maana unaona hata sawa naitaka watu kumaombi, mkanisa wanakuyaga wadogo. Unajua njua nini? Kwa sababu shetani anajua hao watu wakiomba wataniharibisha vitu vyangu, hao watu wakiomba watavunja nguvu zangu. Ndugu, kama uko mtu wa kuomba, ndugu, hautamweza shetani. Na maombi sio maombi tu ya viombaomba tu. Maombi ya mtakatifu inakuwaka inamharibisha shetani. Anaogopaka watakatifu wakiomba, ndugu. Ndio maana lazima uvikwe nguvu za Roho Mtakatifu, maombi yako ipenye, ipasue chochote chenye kiko juu ya anga kinafungwa. Ndugu mpendwa, Mungu akusaidie uwe mtu wa maombi. Maombi ni kuongea na Mungu. Wakati ukikataa maombi, ndugu, sijui utakuwa wa nani. Mkristo bila maombi ni bure. Hakuna, nakwambia ndugu, karama bila maombi. Hakuna ministry bila maombi. Hakuna kazi ya Mungu, hakuna kanisa bila maombi. Maombi ndio silaha kubwa. Hakuna kazi ya Mungu bila maombi. Kila kitu chote tunafanya, hakuna kuhubiri bila maombi. Hakuna unabii kutosha unabii bila maombi. Nabii mwenyewe akwagi mtu wa maombi, utakuwa nabii gani? Hapana. Oh, Yesu Kristo. Haiwezekani nabii kwanza kama sio mtu wa maombi. Nabii sio mtu wa kukulakula. Nabii mtumishi wa Mungu sio mtu wa kukulakula. Ni mtu ambayo anafunga siku 7, siku 8. Ni mtu mwenyewe anafungaka siku yake, akulaki lendi. Ukiona mtumishi anakula Monday to Friday, ndugu, there's something wrong. Hapana. Hapana. Tunapata nguvu za Mungu kupitia maombi, tunapata uwezo wa Mungu kupitia maombi, tunajazwa kupitia maombi, tunaongea na Mungu, tunapata upako kupitia maombi. Sasa maombi ni ya lazima sana ndugu yangu. Njoo maana nakwambia ndugu, na ingine kitu ngwani kwambie, chenye kinafanyaka watu basi ikiwa kwa maombi ni nini? Chenye kinafanyaka kina chanzo cha watu kukosa kuomba, negligence. Watu wananegligaka sana. Negligence ndugu, haujui vari ya maombi, kudharau maombi, kudharau kuomba ndugu. Negligence, spirit of negligence. Watu wananegligaka. Ukimwita kuomba hataki ndugu. Akili nakia kukwambia ndugu mpendwa, leo unajua maana ya maombi. Acha kuneglige maombi. Maombi ni silaha kubwa sana. Acha kuneglige maombi. Without maombi hakuna nafasi utaenda ndugu. Hutamweza shetani, kuweza majaribu bila huko mtu wa maombi. Haiwezekani ndugu.